Nawasalimu nyote popote pale mlipo Wakristo, hamjambo? Najua mnaendelea fiti na mnaendelea kuiombea nchi yetu ili ikaweze kupata amani. Wengine hadi mmeenda kiwango kingine cha kufunga ili maombi yenu yakapate kufikia Mwenyezi Mungu. Na hilo ni jambo ambalo linafaa kuigwa na kila mtu yeyote anayependa kitu kinaitwa amani. Sasa katika kusoma Biblia kuna mambo mengi huwa tunajifunza, na sina ubaya. Ningependa niulize hili swali ama haya maswali ambayo niko nayo na sijapata jawabu popote. Wakristo, mnajiitanisha na Kristo ama mnajiitanisha na Yesu? Ati pale Antioch ndio mliitwa Wakristo kwa sababu mnaiga na kufuata nyayo zake na sio mbaya. Sasa swali ambalo mimi limenisukuma nije hapa ili nipate majibu. Yesu mwenyewe alikuwa anaenda kanisani, hilo sina pingamizi nalo. Na mara kwanza tunamuona akienda kitu inaitwa dedication. Alafu kuna mahali pengine tunampata akiwa ametoroka wazazi wake, akapatikana kwenye hekalu akifunza na watu wanamsikiliza. Sasa kusema ule ukweli, Yesu mwenyewe alitoa fungu la kumi? Yesu mwenyewe alitoa fungu la kumi? Hebu mniambie, na kama alitoa, alikuwa anatoa nini? Alikuwa anatoa akiwa amefanya kazi gani? Kwa sababu kazi yake haiambiangwi kwa Bible ile kazi ambayo alifanya. So Yesu mwenyewe alitoa fungu la kumi? Pastors wanatuambia ni vizuri tutoe fungu la kumi ili tushikilie kazi ya Mungu. But yule tunayefuata na kuiga nyayo zake ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliweza kutoa fungu la kumi? Ama yeye hakustahili kutoa? Na je, tukiweza kuwa tunatoa hilo fungu la kumi kisha twende mbinguni, kwa sababu kila kitu tunaambiangwa kimerekodiwa. Twende mbinguni kwa sababu tutaenda. Tukishaenda mbinguni ikuwe kesi, si kunasemekananga kutakuwa na kesi, yani the day of judgment, Pale mtu ataonyeshwa matendo yake na vile alivyokuwa mzuri ama mbaya. Sasa tukiulizwa ni wapi tulitoa hili fungu la kumi, tutasema vipi? Na ikiwa Yesu alikuja baada ya Moses, kwa sababu fungu la kumi ni kama ilikuwa ni wakati wa kina Moses. Yesu alipokuja, si yote yaliisha, alisema yote yamekuisha. Sasa ithibati gani tuko nayo ya kuonyesha kwamba Yesu alitoa fungu la kumi, ama hii fungu la kumi ilipenyezwa na mtu ambaye alikuwa anataka kubenefit from the crowd ya watu? Hapana, nielimisheni hata mimi cause hii kitu imekuwa ikinichanganya kwa muda mrefu.